Shalom mwalimu.
Shalom.
Shalom kanisa. Namshukuru Mungu na nasimama mbele yenu kutoa ushuhuda. Mimi niko kikazi kwenye sekta tunaita sekta binafsi. Disemba mwaka jana mkataba wangu uliisha. Nikaambiwa hakuna fedha, kwa hiyo hatuwezi kurenew mkataba. Nikawa natafuta kazi. Experience iliyokuwa nayo isingenichukua muda kupata kazi. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Kazi naomba kama zile zile nilizokuwa nafanya, lakini hakuna majibu. Mwezi wa nne nikaja nyumbani. Baada ya Pasaka nikaja Mbingu Duniani. Tukawa tunaombea kuvunja vipingamizi. Neno la madhabahu likatoka, mwalimu akaniona, akanifuata, akakemea roho ya vipingamizi na vifungo, ukang'ae na kupaka mafuta mapya ukang'ae. Nikaondoka nikarudi Dar es Salaam. Hapo ninafanya application ya 43. Nikaendelea na application, kafanya interview nyingine, ikaja mbili. Nikamwambia Bwana Yesu, hapa lazima nikang'ae, lazima nikang'ae, hapa lazima nikang'ae. Nikakaa interview ya kwanza, shirika hilo hilo moja, nikapita. Nikaambiwa una interview round ya pili. Unaingia kwenye panelist, kuna watu kama 9 na nyadhifa zao, mpaka kwenye visigino unasikia kutoka jasho. Naambia sasa Bwana Yesu, hapa natoboa kweli? Nikasema naenda kung'aa, naenda kung'aa. Nikafanya interview, nikamaliza. Baada ya wiki nikaambiwa una interview ya tatu. Nikasema yes, asante Yesu, nang'aa. Ikapita ya tatu. Nikaambiwa mkurugenzi anayesimamia mashirika kwa upande wa Afrika anataka kuongea na wewe. Tukaongea na mkurugenzi, kitu kikajibu. Nikaambia Bwana Yesu, yes! Hii ndio uliokuwa nasema. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa neno la elimu madhabahu. Nilipata kazi, ni mkurugenzi wa shirika kwa kitaifa Tanzania.
Ukang'aa! Ukang'aa!